Nichukue fursa hii kumpongeza Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI na wataalamu wote katika wizara hii kwa usimamizi mzuri. Jipigieni makofi, tuwapigie makofi mengi sana. Katibu Mkuu anafanya kazi nzuri sana, yeye na wasaidizi wake. Nimefarijika sana kuungana nanyi katika shughuli hii maalum ya kuzindua ugawaji wa VIFAA vya TEHAMA kwa shule 231 za sekondari unaolenga kuimarisha ujifunzaji na ufundishaji kwa njia ya kisasa kwa kutumia na kujifunzia kupitia TEHAMA ili kuendelea au kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia duniani. Ndugu washiriki, kwa namna ya kipekee kabisa ninawapongeza walimu kote nchini kwa jitihada zao za dhati na kujitoa katika kuboresha ufundishaji na ujifunzaji katika shule za msingi na sekondari. Walimu wanafanya kazi kubwa sana. Naomba tuwapigie makofi walimu kote nchini. Wanafanya kazi nzuri sana katika taifa hili. Makofi hayo hayatoshi, tuwaongezee makofi. Jitihada wanazoonesha walimu, nguvu wanayoitumia walimu, utashi na akili zimechangia kuongezeka kwa ufaulu wa wanafunzi katika mitihani ya upimaji na mitihani ya taifa. Hongereni sana walimu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, pokeeni salamu hizi na wapelekee walimu kote nchini, walioko mijini na walioko vijijini. Wanafanya kazi mkubwa sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais ya utoaji wa elimu. Na mimi ninawapongeza viongozi wote wa katika sekta za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kwa utekelezaji mzuri wa majukumu yao, ikiwemo usimamizi wa elimu nchini. Ndugu washiriki, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imefanya kazi kubwa ya kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia katika shule za msingi na shule za sekondari. Katika kipindi cha uongozi wake, Watanzania wameshuhudia kwa uchache maboresho mbalimbali katika sekta ya elimu, ikiwa ni pamoja na haya yafuatayo. Jambo la kwanza, katika kipindi cha mwaka 2021, 2022 hadi 2023, 2024, Mheshimiwa Rais ametoa jumla ya shilingi trilioni 1.76 zikiwemo shilingi trilioni 1.11 kutoka serikali kuu na shilingi bilioni 650.3 kupitia programu ya SEQUIP, programu ya Boost, GPE, LEMS, EP4R, SRWS kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za msingi 302 na sekondari 830. Vile vile serikali imekarabati na imemalizia miundombinu mbalimbali katika shule za msingi na sekondari, vikiwemo vyumba vya madarasa, matundu ya vyoo na maabara. Miundombinu iliyojengwa imeendelea kupunguza msongamano, umbali unaotembea wanafunzi kwenda na kutoka mashuleni, kuyafanya mazingira ya shule kuwa ya kuvutia na rafiki kwa wanafunzi wote, wakiwemo wenye mahitaji maalum. Aidha, shule za sekondari 350 zimeweza kuongezewa miundombinu ya elimu ya kidato cha tano na kidato cha sita katika jitihada za kuongeza nafasi za wanafunzi kujiunga na ngazi ya elimu. Mbili, kwa kutambua umuhimu wa matumizi ya TEHAMA katika ujifunzaji na kujenga umahiri uliokusudiwa kwenye mitaala, katika kipindi cha mwaka 2023 2024 serikali imekwisha toa jumla ya shilingi bilioni 18 kwa ajili ya ununuzi wa VIFAA vya TEHAMA, ambapo kupitia programu ya SEQUIP shule za sekondari 1500 zinatarajiwa kunufaika. Tatu, serikali imeendelea kutoa ruzuku ya elimu bila ada kwa shule zote za msingi na sekondari hadi kufikia mwezi Juni 2024, jumla ya shilingi bilioni 33.3 zimetolewa kila mwezi. Nne, Ajira za walimu. Ajira za walimu zimeendelea kutolewa ambapo mwaka 2022 2023 jumla ya walimu 13,130 waliajiriwa na kupangiwa katika maeneo mbalimbali yenye upungufu zaidi kwa walimu hususan katika halmashauri za wilaya. Vile vile tarehe 20 mwezi Julai 2024 serikali ilitangaza ajira za walimu 11,015 ambapo mchakato wa ajira utakapokamilika walimu watafahamishwa na kupangiwa vituo vyao vya kazi. Ndugu washiriki, nachukua nafasi hii kumpongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukubali kuruhusu matumizi ya fedha hizo ili kuhakikisha mtoto wa Kitanzania anapata elimu katika mazingira bora kabisa. Ni rai yangu kwamba tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza majukumu yetu kadri ya maelekezo yake na miongozo inayotolewa. Ndugu washiriki, matumizi ya vifaa vya TEHAMA ni moja ya afua na viashiria vya utekelezaji wa mradi wa SEQUIP inayolenga kuboresha ufundishaji na ujifunzaji kupitia TEHAMA katika shule za sekondari. Kupitia utekelezaji wa mradi wa SEQUIP, jumla ya shule za sekondari 1500 zinatarajiwa kunufaika kwa kupata vifaa vya TEHAMA. Shule zitakazopokea vifaa vya TEHAMA katika awamu hii ni sehemu ya shule hizo 1500 zitakazonufaika na mpango huu. Katika kufanikisha azma hii, serikali ilianza kutoa mafunzo ya TEHAMA na huduma ndogo ndogo za vifaa kwa walimu 3132 wa shule za sekondari. Mafunzo haya yamefanyika katika awamu mbili. Utoaji wa mafunzo kwa walimu unalenga kuhakikisha walimu wanajengewa uwezo katika kutunza vifaa vinavyonunuliwa, kutumia vifaa kwa ufasaha, ikiwemo kuwaelekeza wanafunzi na kufanya huduma ndogo ndogo inapotokea hitilafu katika vifaa husika. Ndugu washiriki, manunuzi ya vifaa vya TEHAMA yamezingatia miongozo ya SEQUIP, yani ICT package, kwa kila shule ya sekondari inayokwenda kunufaika. Kufuatia mwongozo huo, vifaa vinavyonunuliwa ni kompyuta za mezani 1848, UPS 462, kompyuta mpakato 231, projekta 231 na projector screen 231. Ndugu washiriki, serikali inaamini kuwa matumizi ya vifaa vya TEHAMA ambavyo usambazaji wake unazinduliwa leo yataleta mapinduzi makubwa katika ujifunzaji na ufundishaji katika shule za sekondari nchini. Kupitia vifaa hivi, walimu wataongezewa ujuzi na ufanisi katika ufundishaji na wanafunzi watapata maarifa ya ziada wakati wa kujifunza. Aidha, faida nyingine za matumizi ya TEHAMA katika shule zetu za sekondari ni pamoja na mambo haya yafuatayo. Jambo la kwanza, TEHAMA inakwenda kuimarisha ushiriki wa wanafunzi katika kujifunza katika muda wa ziada katika maandalizi ya mitihani yao. Jambo la pili, TEHAMA inakwenda kuandaa mazingira vutivu kwa wanafunzi katika kujifunza masomo mbalimbali, hususan wanafunzi wenye mlengo wa kuwa wataalamu wa TEHAMA. Jambo la tatu, kutoa nafasi kwa wanafunzi na walimu kupata maarifa na stadi za ziada katika masomo mbalimbali yatakayomwezesha kuimarisha maarifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza.
2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.